Ulisema unaenda wapi wewe?
Yule demu.
Demu gani?
Yule aliyoibwa hata na huyu nani Aslay amemwimba.
Alafu huyu na huyu bwana. Huyu na huyu mwenye kiduku kama panga wa jela huyu.
Waongo.
Yaani
Kidume hichi na kikubali.
unajua juzi nimemkuta wapi?
Huyu.
Nimemkuta na demu mnywa gongo, yani kaisha kalegea huyu.
Kaya yake, kaya.
Ndio yangu. Kawaida gani pumbavu huo?
Pumbavu. Sasa sikiliza. Akaniambiaje? Oh, mimi nataka sijui nipeleke kwako. Nikasema haina shida.
Huyu naye kashaanza.
Wewe sikiliza. Nikamwambiaje? Wewe kwangu twende. Nikampeleka. Nisikilize kwa makini. Mazingira ya kwako nimeyapenda.
Anakusikiliza.
Sijui nini. Nikamwambia kawaida.
Unaye muongo huyu wewe.
Oh, sijui una kitanda 6 kwa 7. Nikamwambia kawaida. Oh, mimi nataka unioe, sijui nipeleke kwa mdogo wangu. Nikamwambia we, kwa mdogo wangu Chanika sikupeleki, Mbezi sikupeleki. Oh, nipeleke basi Mbeya kwa mamako. Hapana. Lazima nikupeleke kwanza Bagamoyo.
Yaani kwa ule mganga kumloga au kwa ule mzee yule?
Akasafishe, ananuka sana. Kama ng'onda. Juzi yule mwanamke nimekaa naye nyumbani ndani kwangu, nikasema huyu ng'onda kafa, panya au ng'ombe au mbuzi, ananuka. Kwa sababu ni mchafu. Sura lenyewe hiyo ukiangalia tafikiri umesuswa. Yaani yule kama unaomba achagua watu wa kufa yule wa kwanza. Kutokana na sura yake.
Sasa wewe na yule nani mzuri?
Mimi na yule mzuri, mwanaume sio mzuri. Mzuri kimimi na yeye mzuri yeye, lakini yule ni mbaya kwa wanawake. Mimi nikampa ushauri mmoja. Nimpeleke Bagamoyo akaoje maji ya makoko akaoge.
Lakini hata bibi aliniambia.
Viko hapa, viko hapa.
Viko hapa?
Ananuka.
Yanatoa?
Juzi nimelala naye ndani nikasema hapa pana ng'onda, pana beberu, pana mbuzi. Ananuka. Ndio. Kwa sababu yule mtoto nikasema kabla sijaenda kwa mdogo wetu, kwa mamangu, mimi nampeleka Bagamoyo. Kwa huyu mzee akaoje maji ya makoko akaoge.
Si kwa yule mzee mwenye miti mirefu ile ya kutoka kawa.
Miti yake ipo kama kwa huyu mzee huyu hapa.
Mzee Jabiri Mwarubadu.
Hapa
chini hapa.
Sasa katika mwanamke niliokuwa nawaambia kila siku ndo huyu. Unaona sasa? Ndio nikasema huyu ndo mke wangu.
Hadi wewe una haya.
Kweli haya sina. Mimi haya siwezi nikaona kwa sababu nampenda. Mimi siku zote nawaambiaje kwanza nataka kuoa ni sijini harusi yetu inafanyika China. Si ndio huyu hapo?
We. Yaani shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu alikuwa anasema hapa, kwanza hujui katika kitandani unanuka.
Sijui kukatika.
Alafu shemeji una bichwa kubwa.
Tangu natoka kule nimekusikia msikataji. Hayo yote nimesikia.
Huyu kaongea.
Njoo hapa kwanza. Shemeji na mimi niongee kwangu.
Shemeji sema.
Kwanza mwanamume mwenyewe kibamia.
Ha.
Mpe huyo simu wake. La kwanza bado la pili njoo hapa. Unakumbuka juzi ulivyokuja nyumbani? Unataka niongee? Na juzi ulivyokuja nyumbani, oh, mama mtu sijui nini, nataka unicheki.
Ongea shoga yangu.
Swala hilo sasa ni makosa.
Una mgosti. Sasa basi.
Nakutusi kitu gani? Mimi nakutukana wewe.
Mwaka 1996.
Ulipoanza kujilamba tu kana 1900 kitu gani?
Mwaka jana nyinyi mlikuwa kwangu.
Nimekusikia msema kipindi unaongea.
Mimi mwanaume shupavu.
Wewe kaka koma wewe.
Angalia, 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 niko vizuri.
Wewe mwanaume gani kwanza?
Shesh.
Hebu niangalie kwanza.
Shesh, shughuli yako ndio hiyo shehe wetu.
Una haya.
Hakuna shughuli. Wewe na huyu ndio alikuwa ameniletea.
Anajengo, anajengo.
Nakushtaki.
Kaka nenda.
Nasemaje?
Kima una haya.
Tutapambana nyumbani.
Una haya.
Sasa mjomba, wapi tena?
Nenda uchezi wewe kama mwanamume.
Kuweka
Kwa hiyo na wewe baba mpaka kidogo gusiwe.
kawaida tu.